Au utaonekana kuwa si tatizo. Kwa hivyo ndio maana hawa wanapita kwa ndugu zao teens wenzao kuwakumbusha kuwa lipo ili tatizo ndani ya nchi yetu, na kila ukiwahi mapema utatibiwa, utasahau kuwa unaumwa. Kama mtu anavyoumwa na maradhi mengine ya tonsil, zinatolewa tonsil, imeisha. Ukiwa na tatizo la breast ya cancer ya mfano ya titi, ukiwahi mapema kinatolewa kile kinyama tu, hata lile titi lenyewe halitolewi. Kwa hivyo ndio maana wao wanapita maskulini kwenda kuwahi ili kila mtu akulie na idea kuwa I have to check myself.
Kwa hiyo baada ya kupata elimu tumekuja kuona kama hichi kitu ni kitu muhimu sana. Yaani kitu muhimu sana, na ile knowledge yetu sisi imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo baada ya hapo tukaja na idea na Dr. Naufal kuwa inabidi sisi tuwe tuna hospitali, tunataka kujenga hospitali. Lakini kama tunataka kujenga hospitali inabidi tuwe na sehemu ya breast cancer awareness. Unaona? Kwa hiyo hawa Teens for Teens wanazungumzia kuhusu hospitali, yani hii ni big project ambayo tunataka kufanya, lakini sisi kama main sponsor wa breast cancer awareness na Teens for Teens part ya hiyo, sisi tunataka kushughulikia hii breast cancer awareness au cancer clinic kwenye hospitali. Kwa hiyo kutakuwa kuna hospitali, lakini kwenye hospitali kutakuwa kuna sehemu ya cancer clinic. Sawa, hii ndio tunaishughulikia. Kwa hiyo hata teens tumewapa responsibility ya kushughulikia hii cancer clinic ambayo itakuwa kwenye hospitali. Kwa hiyo hizi pesa zinazopatikana, hospitali is a big project, tunafanya ZOP, lakini hawa Teens for Teens tunataka wawe specific, wao wanashughulikia hii cancer clinic. Sawa? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tunakitazama.
Kwa awamu hii Teens for Teens tumejiandaa na shule 10, lakini mpaka sasa tumeenda shule 5 na mwitikio ni mkubwa kwa kweli. Teens for Teens, ujasiri huanza kwa uchunguzi, pima mapema, tibu kwa wakati, okoa maisha.
Kwa ajili ya kutangaza kuhusu jambo letu ambalo litafanyika tarehe 12 Septemba mwaka 2025. Hii itakuwa ni fundraising pamoja na bazaar, ambapo tumekuwa tuna vitu vitatu ambavyo vitakuwa vinaendelea vitakavyofanyika Kariakoo Park au viwanja vya Kariakoo, ambapo kwanza tutakuwa na clinic ambayo itakuwa tunatoa huduma kwa ajili ya screening kwa ajili ya macho, masikio pamoja na meno, pamoja tunakuwa tunafanya pia screening kwa ajili ya breast cancer ama kansa ya matiti. Lakini pia sambamba na hayo kutakuwa pia na funds tofauti ambazo zitakuwa zina take place katika ilo tamasha letu, ambapo kutakuwa na michezo kwa ajili ya watoto, kutakuwa na chakula, kutakuwa na vendors ambapo watu wataenda kununua vitu mbalimbali. Lakini pia lengo la haya yote ni kukusanya pesa kwa ajili ya jengo la hospitali ya Zanzibar Outreach Program ambayo inafanyika nyuma ya jengo ya Mpendae Mall, ambapo hospitali hii itakuwa inatoa huduma ya afya, lakini sisi tumejikita zaidi katika kitengo cha breast cancer, ambapo kutakuwa na sehemu katika hospitali hiyo ambayo itakuwa inahusisha uchunguzi na matibabu kwa ajili ya kansa hii ya matiti. Lakini tofauti na hapo, sisi ni teens ambao tunazunguka mashuleni. Mpaka sasa tumezunguka katika shule 5, lakini pia lengo la kuzunguka katika hizi shule ni kwa ajili ya kufanya kusambaza elimu kwa ajili ya awareness ya kansa ya matiti kwa mabinti, lakini pia kufanya uchunguzi wa awali kwa mabinti hao, ambapo kama kutakuwa na tatizo lolote tunawarifaa kwenda Mnazi Mmoja kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini ndio maana tunatamani kuwa na hospitali yetu ili matibabu hayo yakaweze kufanyika pale kwa urahisi na kwa haraka. Lengo la fundraising hii ni kwa ajili ya kukusanya pesa ambayo kwa haraka haraka makadirio yatakuwa ni kama milioni 10, inaweza ikaongezeka na zaidi inshallah, lakini pia kwa ajili ya kuendeleza jengo hilo.